Na mtazamaji wa Faida Online TV, tunasema kila alipangalo Mungu binadamu kamwe hawezi kulipangua. Kama unavyoona ni msafara wa magari aliyobeba mwili wa marehemu Alhaj Nurdin Mangochi ambaye alikuwa shehe mkuu wa mkoa wa Mtwara. Msafara uliopewa escort ya jeshi la polisi kutoka mkoani Mtwara. Lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mzee wetu Mzee Mangochi alifariki dunia siku ya tarehe 14 ya mwezi huu wa 6 2024 katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, na kusafirisha mwili huo usiku kwa usiku na hatimaye kufika hapa Mtwara tayari kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika siku hii ya leo majira ya saa 10 alasiri katika eneo la makaburi Msafa hapa mkoani Mtwara. Lakini hapa tunamuona aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, mzee wetu Mzee Asnan Murij, ambaye ameshiriki zoezi hili tangu jijini Dar es Salaam pale Muhimbili mara baada ya kupokea taarifa ya kifo cha mzee wetu Mzee Mangochi. Lakini kukumbushe kwamba mzee wetu Mzee Murij alikuwa yuko Mwanza wakati anapokea taarifa hiyo, lakini akaamua kusafiri na kuweza kufika Muhimbili na baadaye kushirikiana vema kabisa na Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine wa dini kuhakikisha kwamba jambo linakaa sawa. Lakini kama haitoshi, alikuwa ameambatana pia na kijana wake Samir Murij ambaye pia ni mjumbe wa Baraza Kuu CCM Taifa, naye alikuwa ameshiriki vema kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki vema zoezi hilo la kusafirisha mwili wa Profesa Mangochi. Ni vilio tu na simanzi vimetawala katika eneo hilo, katika nyumba ya mkwe wa marehemu Mzee Mangochi, nyumba iliyopo mkabala kabisa na chuo cha STEMCO hapa mkoani Mtwara. Maandalizi yanaendelea kwa ajili ya kuweza kuandaa mwili huo, na muda utakapofika basi wataupeleka mwili huo katika nyumba yake ya milele. Faida Online TV tuko hapa tangu asubuhi kwa ajili ya kuweza kukupa updates ya kila kinachoendelea kutoka hapa. Utakuwa nasi pia, tutakuwepo makaburini kwa ajili ya kuweza kukuonesha kila kinachoendelea kutoka maeneo hayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu, lakini pia endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii.